Itabidi tutafute njia ya kufukuza Njambi job.
Lakini Awiti, nikuulize, si Mama Sharon anapenda vile Njambi anachapa job poa sana hata kukuliko?
Kama hii Kenya tungekuwa tunafanya kazi vizuri, sasa tungekuwa tumeendelea sana. Ama mnaonaje? This is not democracy.
So tufanyaje?
Tutafuteni njia yenye tutapata nao Mama Sharon alafu tumwambie asiamini Njambi. Wewe unacheka nini? Kwani yule lollipop yako iko na laughing gas?
Ah, hapana. Nataka tu kuona kama mtatumia calculator kupiga hizi hesabu zenu.
Hiyo ndio kusema nini?
Awiti, wewe una expect aje Mama Sharon akutrust na ni msee unachomea job?
Hiyo ni job yangu.
Enyewe Brian a point.
Na si tutumeonyea enda amwambie basi.
Ah. Una expect jambazi kama huyo aende akaongeleshe babi kama Mama Sharon?
Oh, unaita nani jambazi?
Ushaijiangalia kwa kioo?
Sina kioo.
Piga selfie.
Simu yangu ni mulika mwizi.
Unaona Awiti, huyu akienda kuongelesha hivi Mama Sharon atapigia masanse, sikudanganya.
Kwa hivyo
Mimi naona ni kama mjaicheza hii game ya espionage.
hiyo ndio nini?
Mimi naona tufure Njambi.
Ai Brayo, mimi sina picha yake, uko nayo?
Awiti ni fala. Si mambo na picha. Tumframe kwa crime.
Hii idea ya Brian ni noma. Tuchukue picha ya Njambi tuweke kwa wanted poster.
Wewe hata sasa hata Suziona hawezi kusaidia. Noma. Kamini niwaambie vile sasa form itakuwa. Kamini. Sasa hapa hivi.
Akisema atakubarikia, hakuna atakayezuia, kwani wewe ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema nikule ndizi, nani atakayezuia?
Wa, msimefurahia hiyo ndizi zako.
Karibu ndizi.
Asante, mimi hata sitaki kuna chakula saa hii.
Hii sio chakula, hii ni ndizi.
Tofauti iko wapi?
Hii ni appetizer before uwekelee ile imepikwa.
Hautaharibikiwa na tumbo?
Mimi si kama wewe. By the way, how can I be your assistance?
Umeona Turu?
Sijamwona, lakini unaweza niachie ujumbe.
Kwani umekuwa secretary wake?
Hey, we, kwani ulisoma? Ama kama ulisoma, ulisomea wapi? Hawaitwangi secretary, wanaitwanga executive assistants. Yes.
Eh, okay. Naona Turu alikuandika kazi.
Ture sipatia mtu kazi. Mimi ni tenderpreneur. Na ngoja tenda, alafu napreneur.
Clearly hujui meaning ya tenderpreneur ni nini. Yaani hata michi huwezi niletea kiti nikae hapa.
We. Unataka kuingia ligi ya kina Turu?
Ligi gani hiyo?
Si ya kujaza population ya Kawangware?
Wewe, hebu chunga hiyo mdomo yako. Turu akitoka hapa alikuwa anasema sijui oh, sijui nani anakuja, tuwe tayari.
Nani anakuja?
Mi sijui, inaweza kuwa ni yule cop. Anaweza rudi kweli?
Makena nakuambiaga wachaga wasiwasi. Mbele iko sawa.
Ewe, mi sikuamini wewe.
You should know people.
Hey, alafu jo tukishajibonda unyi lazima John buy hata kiviveve hivi kilo 2 na njugu.
Wacha tufanye kitu moja kwanza.
Si ndio?
Hii idea yako ni noma by the way.
Si ndio umecheki? Mimi nakuanga na my idea bro. Nilikwambia lazima ukuwe na plan kwa mastermind. Lazima.
Imebidi nikubali. Lakini uko sure itawaka?
Umecheki? Mimi nilikwambia onyi, lazima ukuwe na plan kwa mastermind. Hiyo ni kitu ya kawaida, lazima.
Sawa basi, nitatulia.
Maze tulia. Maze hiyo kiroma ni hajaifiki.
Saseni, mtakula nini?
Matilda, unadu nini huko?
Mimi ni waitress. Mtakula nini?
Tulia mrembo. Yaani umerudi bila hata salamu.
Yaani uliamua tu kwa Mungu wa roho kama ocha.
Sasa umerudi nyumbani kama nameless.
Haya. Saseni, mtakula nini?
Ah, wewe pia na wewe acha kutuharakisha hapa, ni kama umeona makastoma wengine hapa. Karibu tupige story kama hapa.
Matilda! Nasikia boss wangu ananiita.
Sawa basi, enda alafu rudi.
Mimi siwezi enda bila oda.
Leta 45 mbili.
Sasa unacheki?
Sawa, sio? Na anadu nini huko?
Ndugu yangu na dada yangu, hamjamboni.
Tuko tu sawa. Unatoka wapi?
Nimetoka katika jumba kuu, muwe tayari.
Tuwe tayari kwa nini?
Anakuja,
Nani anakuja?
mtamuona akifika, hayuko mbali nasi.
Sasa hii si ni kama kusikiza speech ya PLO, sababu naelewa kitu moja moja tu. Si nimekwambia?
Ehe. Ulikuwa umepotelea wapi?
Imagine nilikuwa coast.
Wacha.
Yaani ulinihepa ukaendea sponsor mwingine.
Onyi, unafikiri ulikuwa kwa mix? Au kwa mix, au kwa ballot?
Hiyo ni ngori jambo poa. Lakini kuuliza Matilda. Yaani hey, unacheza tu yani na vacation katikati ya mwaka.
Ungekata.
Kuna standards.
Sikia chairman wa mafisi.
Hey, alafu mimi Secretary General.
Secretary General. Alafu sasa?
Haya, huyo jamaa alikuanga mkubwa, one of the bosses wa hiyo Tekeba. Imagine.
Ngoja. Ili lifungwa. Alafu mbona ulirudi?
Si Masedi alikuja akamshika.
Aje sasa?
Walitrack simu yake alafu akakama akamshika.
Lakini kwani hakuzima location?
Location ndio nini?
Simu kama imezimwa by the way, mtu anaweza trackiwa. So huyo msee alikam akashikwa alafu mimi ndo nikakam hivi.
Ni ngori, unacheki hiyo form job onyi. Ni noma huwezi hepa. Lakini acha nikwambie pia kitu wewe. Na nimeshinda nikikwambia iwe funzo kutoka kwako na wenye tabia zinazoambatana na zako. Learn.
Ufunzo gani? Nikipata chance ingine, nayo nayo. Sponsor things, sponsor manenoz.
Matilda. Eh? Nakuja.
Kama na chapo.
Wacha unaletea maji.
Haya.
Habari yako Baba Sharon. Umeshindaje leo? Kazi ilikuwa gumu. Aya basi karibu chai. Hello.
Huyu ni Njambi?
Ni Njambi.
Wajua na kupigia simu kuhusu nini?
Nimeshida?
Hapana. Jina langu ni Inspector Njiri kutoka CID.
Oh, habari yako Njiri.
Nimekuambia Inspector Njiri. Hadi muda mfupi uliopita ulikuwa ukifanya kazi kwa nyumba ya mtu ambaye anaitwa Muhesh.
Mi sijui venye watu walikuwa wanamuita, lakini hivyo ndio sisi tulikuwa tunamuita.
Wewe na nani?
Si mimi kama mfanyikazi wake.
Naelewa kwamba ulikuwa na chama ambacho ni cha biashara ambacho kilijaribia shindano la 5K.
Hata wewe unaweza shida.
Naona
Mpaka tukaanzisha biashara ya Quest. Unadhani hiyo ni kazi rahisi?
Wewe madam, huu sio mchezo.
Hata hiyo haikuwa mchezo.
Ningependelea sana kuja kwa ofisi zetu ili tuweze kujadili swala hili.
Sahi?
Hapana, leo ni mapema. Kesho asubuhi itakuwa sawa.
Okay. Sawa basi.
Nitakupatia direction kuja kwa ofisi zetu. Kuwa na siku njema.
Mzai. Kiswahili yako ni fiti sana Nandi. Yaani nakwambia Kiswahili yako unaweza chapa hapa kule news nitoke fiti.
Asante boss.
Toka hapa. Wewe hujui Brian ni nani wewe?